Hey, piga picha bana, naona unapambana. Mlima Meru. Mlima Meru bana, ukijaribu kuangalia kama unaona kama iko karibu kabisa yani. Lakini bado iko mbali kweli kweli. Yani bado tunaendelea kutafuta sababu mlima Kivesi bana, kuna kipanda juu ya mlima huu unaona mambo mengi sana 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 sana. Ase Tanzania, Arusha pia ni jiji la kitalii kama unavyoona. Hapa niko Arusha, lakini ukijaribu kuangalia tuko, yani ukijaribu kuangalia sasa Arusha kote yani majengo unaona kwa chini kabisa kama vitu vidogo vidogo, lakini hapo kuna magorofa kweli kweli. Kama unavyoona nyumba za watu vile Kuna jiji la Arusha linaonekana pia pale hivi, lakini huku tuko juu kabisa ya mlima na bado tuendelea kusonga mbele. Kwa hiyo asante kwa kuendelea kutufuatilia moja kwa moja. Hasa tujaribu kuonyesha kwamba kuna mambo mengi yako katika nchi yetu ya Tanzania. Tukiachana na mambo ya mbuga za wanyama tu, kuna milima kama hii hapa Kivesi, kuna mlima kama mlima Meru pale, kuna mlima kama Kilimanjaro, kuna mbuga za wanyama Arusha, kuna mambo mengi sana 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 sana. Kwa hiyo nafurahi sana kuzaliwa ndani ya Tanzania. Sijui wewe kama una enjoy kabisa kuzaliwa ndani ya Tanzania, na bado tutaendelea kuenjoy, watoto wetu wataenjoy, na wewe pia mtazamaji utaendelea kuenjoy. Big up sana kwako pia. Piga picha bana Elias, bado tunasonga mbele. I say huu mlima unanitoa kweli, yani kama ulikuwa na kitambi yani unapunguza yani kutumia mlima huu hapa. Bwana, Tanzania kuna mambo mengi sana. Tanzania kuna mambo mengi sana. Kama unavyoangalia mazingira haya. Vipi tena? Unavyoona mazingira hii hapa kwa kweli niko juu ya mlima kabisa, mlima unaoitwa Mlima Kivesi. Iko hapa hapa Arumeru mkoani Arusha. Huku bana kuna mambo yetu hasa ikiwepo mambo ya minara kama unavyojua kazi yetu ya habari. Piga picha anajaribu kuanguka hapo sababu mazingira sio rafiki. Unavyojua kazi zetu za habari lazima tuwe sana sana. Changamoto. Njia hii hapa na yenyewe lazima utoke jasho kwa kweli. Kupanda yenyewe hapa. Hatari. Ukitaka kupunguza kitambi bana, unatakiwa upande sehemu kama hizi hapa.
Sawa sawa. Jeli. Eh bwana. Ni hatari. Ni hatari kweli. Hatari. Cheza hapo unaweza kulala chini kweli. Ndio Tanzania. Na mbali na kutembea umbali mrefu tukijaribu kupanda mlima huu wa Kivesi, lakini pia kuna wakazi. Baada ya kupanda juu ya mlima huu kabisa, tukakutana na wakazi wa eneo hili ambapo watazungumza namna wanavyofaidi juu ya mlima huu hapa, na moja kwa moja ataenda atatuambia kwamba anaitwa nani na yeye kama kijana, kwa sababu ni kijana, anafaidi vipi mlima huu hapa wa Kivesi hasa kama wanavyosema. Naam, kaka, habari?
Nzuri kabisa.
Hebu tuambie unaitwa nani?
Naitwa Goodluck Sawe.
Good luck. Good luck nani?
Sawe.
Good luck Sawe.
Ndio.
Naam, hebu Good luck Sawe tuambie kwamba wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa hapa hapa Arusha. Ndio inanifanya sasa hivi niwepo hapa kwa kujengwa hizi minara ya redio na internet.
Hebu niambie.
Ndio nikapata kazi hapa. Kwa hiyo tunafaidika kwa kujengwa kwa mlima huu tupate ajira. Ndio.
Naam, hebu niambie huku sasa wanyama vipi, mnaishi vipi? Kuna wanyama huku kwenye mlima?
Wako lakini ni wa chui wadogo wadogo. Ndio. Na kima na swala.
Hebu tueleze ni wanyama aina gani wako hapa?
Hapa kuna swala na kuna chui wadogo na kuna mbega na kima.
Je, hawa wanyama ni rafiki na binadamu kama nyinyi mnavyosema kwamba mnaishi kwenye mlima huu?
Ndio ni rafiki kwa sababu mbona wanapita saa za usiku lakini hawatuzuru. Ile kuitunza vizuri na vitu vyake ambavyo viko huku ndani zote iendelee kutuvutia. Ndio. Kule chini wananchi wanaishi chini ya huu mlima, kipindi ya mvua anapiga mitaro ya kuzuia yale maji, ya kuzuia spidi ya ile maji isiende kuwazuru. Maji naelekea mtoni. Ndio.
Kwa kuna sehemu ambayo wananchi wameelekeza maji kupita.
Ndio, kuna makingo kabisa.
Naam, asante sana.
Sawa.
Mtazamaji, kama tulivyoanza pamoja kuanzia kule chini na sasa tuko juu ya mlima Kives, na umeweza pia kusikia maoni hasa ya wakazi wa eneo hili, hasa fursa ambazo vijana wameweza kupata kupitia mlima huu wa Kivesi. Na tuko juu kabisa ya mlima huu wa Kives, ambapo baada ya kufika juu tukaona kwamba kumbe kuna watu wanaishi humu, na baadaye tukauliza, na ndio maana umeweza kuona maelezo ya kijana ambaye tumekuta pia mahala hapa, hasa katika ajira yake ya kuangalia minara ambayo iko juu ya mlima huu hapa, na imekuwa pia ni fursa kwao kwa sababu wanajipatia kipato kupitia ulinzi wanaoweka katika minara iliyojengwa ndani juu ya mlima huu hapa wa Kives. Asante sana. Mimi ni Abel Saidi Lowassa, na lengo la kukuonyesha juu ya kilichomo ndani ya mkoa wa Arusha, hasa katika mlima huu wa Kives, ni ili uweze kujua kwamba Tanzania tumejaliwa. Tanzania Mungu ametupa vivutio vingi sana ambavyo pia sisi kama wananchi tunatakiwa tuyalinde na kuyatunza ili basi baadaye vizazi vijavyo waweze kukuta na wao kukiendeleza, kwa sababu sisi tukiharibu baadaye watakuja kulalamika sana kuhusiana na kwa nini sisi tumeharibu na sisi tumekuta. Wewe umekuta, nawe ukitunze na wengine waje wafaidi. Mimi ni Abel Saidi Lowassa, bye bye.